Yohana 17 mstari wa 17, neno la Mungu linasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Mara nyingi nimesikia watu wakiingia kwenye maombi wanaanza kuomba maombi ya utakaso. Haleluya. Umewahi kujitakasa na kujitakasa na kujitakasa lakini utakasiki? Yaani unajua ukitakaswa unajijua. Nakumbuka miaka kama 15 hivi imepita, tulikuwa kanisani and tulikuwa katikati ya ibada, na kama unavyonijua mimi ndo nilikuwa mtu wa fitna. Niko kwenye eneo la mixer huku, mimi ndo nafanya kila kitu, mimi ndo naamua mhubiri sauti yake isikike au isisikike. Wakati huo kuna msanii mmoja alikuwa amehit sana. Kwa hiyo niko kwenye mixer pale nimekaa, ikapita gari ya matangazo, ilikuwa ni Jumapili. Si unajua yale matangazo ya mwisho mwisho. Kwa hiyo imepita sasa gari ya matangazo, huyo mwimbaji anakuja kufanya tamasha lake siku hiyo. Kwa hiyo sisi tumekaa tunaendelea na ibada, mhubiri anafundisha kule, mimi nimesimama kwenye mixer pale, nafuatilia kila kitu, sauti, mic ikipiga kelele napunguza, nafanya nini. Sasa tumekaa, ikapita hiyo gari. Alipimiki, alipimiki. Mimi nikashusha microphone. Niliposhusha microphone, huwezi amini washirika waliitika pembe la ng'ombe kabisa kabisa. Alafu nikasikia wenyewe tena wanacheka. Unajua kitu gani kilitokea? Uwatakase kwa ile kweli, hawajatakasika. So kuna vitu bado they are still connected. Kuna mambo bado wana, yani nisikilize, yani umewahi kupita, unapita kwenye mtaa watu wanatukanana ukereki, ila ni kama unasikia kama huyu alivyomtukana hivi alitakiwa amjibu la hivi. Ndani yako unasikia matusi yana respond, yani kwamba kama umetukanwa hivi unatakiwa ujibu hivi. Nini mwenyewe, yani kwa hiyo unasikia ndani yako, unasikia huko ndani kuna jibizana, uko bado kwenye hiyo system. Unapita mahali unasikia kuna mdundo unapiga, ni wa kidunia na wewe ulishaokoka siku nyingi, lakini staili za kucheza zinaanza kutembea, yani uchezi mwili lakini roho, yani roho inavuja jasho. You are dancing inside. Uwatakase kwa ile kweli. Alafu anasema neno lako ni ile kweli. Wakati natafakari hiki kitu, Mungu akanionyesha level tatu za utakaso. Nafikiri tulishawahi kuongea hapa, nikafundisha kwa habari ya level tatu za utakaso ambazo mtu huwa anatakasika, na nikazungumzaga kwa habari ya level za ukombozi, na nikasema ziko tatu pia. Kwa wale ambao mnakumbuka, tuliongea habari za ukombozi, nikasema kuna kukombolewa kwa neema kwa njia ya imani. Halo, nakumbushia tu hivi vitu tulishajifunza kwa wale ambao wanafuatilia. Kwa mgeni, fuatilia hii mara ya kwanza na Mungu atakusaidia. Kuna kukombolewa kwa imani, sawa, kwa neema kwa njia ya imani. Huo ni ukombozi wa kwanza, ambao ukombozi huu sio maamuzi yako binafsi, yani sio kitu ambacho unajipatia wewe, haujipatii huu ukombozi, unaupokea kwa njia ya neema, unaupokea kwa neema tu, ni neema tu ndio ule ukombozi. Unasikia huyu ameokolewa kwa neema, ameokolewa kwa neema, aliokoka kwa neema. Ni ukombozi level 1. Ukombozi level 2 ni ukombozi ambao leo tutaudiscuss. Ni ukombozi unaotokana na neno. Yaani unakombolewa kwa kuijua kweli. Maandiko yanasema wataifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Ina maana kweli utakayoijua itakutoa kwenye vifungo na utaingia kutembea kwenye uhuru iliyo kamili. Alafu level ya tatu ya ukombozi ni ukombozi kwa njia ya msalaba. Haleluya. Ehe. Ya kwamba kila mtu anayekombolewa, yes, lazima apite msalabani. Na ninaposema msalaba namaanisha kushiriki mateso pamoja na Kristo. Yaani utake usitake, kuna vitu inabidi ufe kama Kristo alivyokufa. Tamaa lazima ife. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima lazima vife. Yaani hiyo havifi kwa maombi. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Havifi kwa kulisoma neno, vinakufa kwa maamuzi. Maandiko yanasema mtu akitaka kunifuata ajitwike msalaba wake Kisha afanye nini? Anifuate. Unajikana mwenyewe nafsi yako, unajitwika msalaba wako, alafu unamfuata Yesu. So sio kitu cha kukifanya. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Sio kitu cha kukifanya kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, wala sio kitu unakifanya kwa neema. Unakifanya kwa maamuzi ya kwamba huu msalaba nitaubeba na nitaenda. Yaani unafika sehemu, jamani, na mimi natamani chips mayai, nataka nile chips mayai, lakini unaamua kubeba msalaba wako ya kwamba sitakula chips mayai kwa sababu chips mayai itaniponza, marage ya Mbeya, viazi vya Uyole. Unakataa moyoni ya kwamba hivi vitu sitashiriki. So ukisoma kile kitabu cha Daniel sura ya kwanza, Daniel sura ya kwanza, utaona Shadrach, Meshach na Abednego hawanakataa kabisa, wanasema sisi hatutashiriki chakula cha mfalme, tusije tukajitia unajisi. Usifikiri hawatamani kuku, mioyo yao inataka kuku, wanataka kula kuku kama watu wengine, lakini wanaamua kwamba sikiliza, kwa maamuzi yetu tumeamua hatutajitia unajisi kwa kula chakula cha mfalme, ili kusudi kwamba tubaki kuwa na uhusiano tulionao na Mungu, ili wakati wa wokovu unapokuja tuwe salama. Kuna mtu ananielewa kitu nasema? Na katika levo hizi tatu za ukombozi, kipengele cha ukombozi kwa njia ya neno ni kipengele kinacholeta utakaso kwenye maisha ya mtu. Mtu anatakasika kwa neno la Mungu. Mtu anatakasika kwa neno la Mungu. Yaani ili wewe wa zamani abadilike aje wewe mpya, neno linahitajika. Ili wewe wa zamani aondokane na uzamani aliyokuwa nao, neno linahitajika. Ili mtu masikini aame kutoka kwenye umaskini aingie kwenye utajiri, neno linahitajika. Maandiko yanasema ulituma neno, sawa, na kuwaokoa watu kutoka kwenye nini? Maangamizi yao yote. Neno linapokuja linakuja kuleta ukombozi. It brings deliverance. Hii ndio sababu eneo lolote lile ambalo kuna kanisa, kuna komunio, kuna katekista, kuna ekaristi, kuna chochote kile ambacho kipo, lakini hakuna mafundisho ya neno la Mungu la kweli, watu wanabakigi eneo lile lile kwenye vifungo vile vile. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Mtabaki kwenye vifungo vile vile. Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayeweza kuwapa neno linaloweza kuyabadilisha maisha yenu, anayeweza kufundisha. Kwa Mungu ameachilia hizi huduma, kila huduma ina kazi yake, lakini iko huduma ya ualimu. Huduma hiyo ya ualimu, kuna kitu alikuwa ananizungumzisha baba, nafikiri siku kadhaa zimepita, kanipeleka kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13. Nataka uone kitu hapa. Matendo ya Mitume sura ya 13, ule mstari wa kwanza na wa pili. Sikiliza, anasema hivi: na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na waalimu. Alafu anasema nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Sasa nataka usikie kitu ambacho wakati nazungumza na baba akaniambia. Alisema hivi, Roho Mtakatifu alinena kwa kinywa cha manabii. Alafu aliponena alisema hivi, nitengeeni. Wanaofanya kazi ya kutenga ni walimu. Sasa unaelewa maana ya kutenga? Ni kutakasa, nitakasieni. Unapoanza kufundishwa, unapoanza kupokea maarifa mapya, unatakasika na ule utakaso unakubadilisha kuwa mtu mwingine wa tofauti. Kwa nini? Nenda kasome kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Anzia tu namna ambavyo anguko lilitokea, utagundua ya kwamba namna ya corruption au uharibifu wa kwanza kutokea ulitokea kwenye kitu kinaitwa ufahamu. Haleluya. Anguko la mwanadamu lilitokea kwenye ufahamu, kwenye ujuzi, kwenye maarifa. So anything concerning knowledge brings pollution or cleansing. Kuna mtu amenielewa kitu nimesema? Chochote kile kinachohusu maarifa ndio kinaleta uharibifu au kinaleta utakaso.
Maarifa ndio yanayoweza kukufanya wewe ukawapenda ndugu zako. Maarifa ndio yanayoweza kufanya wewe ukawachukia ndugu zako. Ni maarifa. Kuna mtu anaelewa? Maarifa ndio yaliyofanya wakajijua ya kwamba wako uchi. Maarifa ndio yaliyowafanya wakajua ya kwamba wao ni wenye dhambi. Mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, kama Mungu hajabadilisha mindset yako, kama hajakutakasa kwa neno lako, shetani bado ana room, ana nafasi ndani ya mwili na maisha yako kukuchakaza, kukutesa kwa kadiri ambayo anataka. Kwa sababu neno peke yake ndio lina nguvu ya kukubadilisha. Nisikilize, kama haujapokea ufahamu, I hope unaelewa kwamba tunapoongelea habari ya neno tunaongelea habari ya maarifa. Yaani neno la Mungu ndani yake limebeba maarifa, ndani yake limebeba nuru, ndani yake limebeba mwanga, ndani yake limebeba ufahamu. Neno linapokuja linafungua ufahamu. Neno linapokuja linakupa mwanga, linakupa kuona, linakupa mtazamo mpya. Kwa kama haijalishi wewe umeokoka kiasi gani au uliokolewaje. Kuna watu wameokolewa kwa experience mbaya sana. Mtu aliokolewa, yani aliokolewa wanaita kuponea chupuchupu. Yani kidogo afe ndio alipookolewa hapo. Mwingine aliokolewa, ukimuuliza wewe uliokokaje? Sasa rafiki yangu alinichukua akanipeleka kanisani, basi wakati tunaabudu hivi, nikasikia kabisa nguvu za Mungu. Yani kuanzia hapo nikaanza kumfuata Yesu. Mwingine ukimuuliza sasa mimi nilikuwa navuta bangi, nilikuwa nimechanganyikiwa, nilipelekwa paka ICU. Nilipotoka hapo akasema mimi maisha yangu. Hamjaokoka kwa kufanana. Do you get what I'm saying? Lakini no matter how much, haijalishi ni kwa namna gani mtu aliokoka, kama neno la Mungu alijafika ili kumtakasa, hawezi kutengwa na akafaa mbele za Mungu kwa ajili ya kazi au kwa ajili ya kuwasaidia wengine. This is why you find people are poor. Hii ndio sababu unakutana na watu wameokoka na ni maskini. Unaweza ukahisi huyu mtu kinachotokea ni nini? It's an issue of the word. Ni issue ya neno. Unakutana na mtu hawezi kufanya muujiza wa namna yoyote ile, hawezi. Kitu gani kinatokea? Hana neno, hajui, hana ufahamu. Kwa vita ya adui anapigaga kwenye eneo linaitwa neno, eneo la ufahamu, eneo ambalo linahusu maarifa. Ndio vita iko hapo, hapo tu, hapo tu. Ukipigwa vita kwenye ufahamu, nisikilize, haijalishi una nini, haijalishi uliokolewa na nani, haijalishi ulibatizwa mto Kenge au bahari ya nchi kavu, haijalishi. Kama umepigwa kwenye maarifa, that's it. Hapa kasome maandiko yako. Maandiko yanasema kwa kuwa Mungu wa ulimwengu huu au mkuu wa ulimwengu huu amewafunga nini? Fikira zao, ili siwazukie nuru ya Injili. Injili ni nini? Habari njema. Ina maana, nisikilize, unaweza ukaja hapa na nikakutabiria, nikakupa unabii. Huu unabii niliokupa ni kweli, ila mindset yako ikoje? Uko ndani unajua nini kuhusu unabii? Unajua nini kuhusu Mungu? Unafahamu nini kuhusu kweli ya Mungu? Unafahamu Mungu ana uwezo kiasi gani? Huo uwezo alionao unaujua kwa kadiri ipi? Kwa sababu kuujua huko ndio kutakako kupa wewe uzima wa milele. Anasema na uzima wa milele ndio wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliye mtuma. Ina maana kuijua kweli, kujua neno, kuwa na ufahamu, kuwa na maarifa ndio kunakoletaga tofauti kati ya Mkristo mmoja na mwingine. So a mindset of a human, akili ya mwanadamu iko corrupted, imeisha chafuka. Mawazo ya mwanadamu ni mabaya. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6, I want to show you something. Mwanzo sura ya 6, kuna kitu nataka nikuoneshe hapa. Asante Roho Mtakatifu. Mwanzo sura ya 6 ule mstari wa 5. Mwanzo 6:5. Mwanzo 6:5. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Wazo analoliwaza mwanadamu, mawazo anayoyafikiri mwanadamu ni mabaya siku zote. Ni kitu Mungu ameona ya kwamba huyu hata nimfanyie nini atakachokiona ni kibaya. Corruption iko kwenye mawazo. Mungu anawatoa Israel ama kwa ishara na ajabu, wameona kila kitu.
But guess what? Corrupted inside. Mawazo yao ni mabaya, hawawazi mema, wanawaza mabaya. Kwa hiyo badala ya kuona mazuri ambayo Mungu amefanya, wanaona upungufu wa nyama. Hatuna nyama. Do you get what I'm saying? Hatuna nyama. Kuna watu wanaweza akawa kabisa kwenye uwepo wa Mungu mzuri, neema ya Mungu ni kubwa kwenye maisha yake kwa katika kiwango kisichokuwa cha kawaida. Yuko kwenye kiwango hicho cha utukufu wa Mungu, kiwango hicho cha neema, kwa sababu ya ubaya wa mawazo yake, kwa sababu amefungwa fikira zake, kwa sababu ufahamu wake ni mdogo, shetani anakuja anamwambia, Mungu angekuwa anakupenda wewe usingekuwa unaishi maisha unayoishi. And kuanzia hapo uhusiano wake na Mungu unakufa. Mawazo yameharibika, corrupted. Corrupted. Uhusiano wake na Mungu unakufa, maisha yake yanaharibika, anageuka kabisa, anasema Mungu angekuwa ananipenda. Iko, nisikilize, nenda kafuatilie namna ambavyo siku za mwisho adui anatenda kazi. Anatendaje kazi? Anamtumia nabii wa uongo na mwalimu wa uongo, kwa sababu nabii atakutabiria uongo. Akisha kutabiria uongo, mwalimu wa uongo atakuja kukufundisha uongo. Ukishafundishwa uongo, hata usikie kweli kiasi gani, moyo wako kama umeishaharibika, huwezi kupona. Kuna siri leo Roho Mtakatifu atatusaidia hapa na mtaelewa. Wangapi mnafahamu ya kwamba, na sitataka uinue mkono wako. Wangapi mnafahamu ya kwamba kila kitu ambacho mwanadamu anatakiwa kukimiliki na kuwa nacho alishaumbiwa ndani yake tangu siku alikoumbwa? Yani, let me tell you, namna gani wewe unatakiwa kufahamu, namna gani unatakiwa kufanikiwa, namna gani unatakiwa kuwa tajiri, namna gani unatakiwa kuwa mtu bora kuliko hivi ulivyo, kiko ndani yako. Uhitaji kwenda kufanya surgery ili kuwa mafanikio yako. Unatembea na mafanikio yako ndani yako. Do you get what I'm saying? Kila kitu unatembea nacho. Yaani Mungu alishafungasha kila kitu, package yote akaiweka ndani yako siku ulipoumbwa. Anasema nalikujua kabla ya kukuweka tumboni. Amekuita. Nisikilize, you see, kuna ndio maana tunaongea kwa habari ya neno, kutakaswa kwa neno. Unapotakaswa kwa neno au unapopata ufahamu kwa habari ya neno, utajua ya kwamba Mungu huwa abuni vitu baada ya watu kuwa wamekuja duniani. Hakurupuki kuanza kutafuta, yani eti umeumbwa, umeshakuja duniani, ehe, afu unauliza ehe, kwa mimi kazi yangu aga ni nini? Alafu Mungu anaanza kufikiria, hebu tuangalie huyu anafaa kufanya nini huyu. Do you get what I'm saying? Huyu anatakiwa kufanya nini huyu? Hebu tumwangalie. Tumwangalie, huyu anafaa kuwa kati ya watu 10 ambao wataleta uamsho kwenye nchi. Huyu anatakiwa alete, awe kati ya waleta uamsho kwenye nchi. Kana kwamba Mungu ajui alipokuumba wewe ni nani. Aufahamu ya kwamba majira na nyakati zote zimefungwa mikononi mwake. Anajua katika majira fulani nani atahitajika, katika wakati fulani nani atafaa, na alikuleta kwa wakati huo. Kasome kitabu cha Esther kinasema nini? Imekupa wewe Esther, umetujia katika majira na wakati huu, umekuja katika majira na wakati huu. Ndio sababu ulipelekwa ikulu. Sababu ya Mungu kuruhusu uingie ikulu, kukupa neema ya kuingia ikulu, kuwa mke wa mfalme, ni kwa sababu ya haya majira tulionayo sasa hivi. Sio kwa sababu wewe ni mzuri kuliko wanawake wengine. Ni kwa sababu Mungu alishaona haya majira. So sisi kama jamii tumetambua ya kwamba Mungu alikuweka wewe kwa ajili ya majira kama haya, ili kusudi kwamba utusaidie. Ila usipotusaidia hiyo ni juu yako, ila sisi tunakujulisha tu ya kwamba uliletwa kwa ajili ya majira haya ili utusaidie. So mwanadamu anakaa, Mungu, Mungu nisaidie. That's why you change prayer point. Mungu nisaidie, nifanye kuwa mleta uamsho. Kesho naamka nasema Mungu nipe sauti ndani yangu. Kesho kutwa nasikia ushuhuda mwingine anasema Mungu nifanye kuwa mwana maombi. Unakaa tena unasikia mahubiri mengine unasema hapana, nimeshagundua Mungu, kama utatengeneza matajiri 15 kwenye hii nchi, naomba na mimi niwemo.
Mungu nifanye kuwa bilionea kwenye hili taifa. Kana kwamba Mungu alipokuwa anakuumba alikuwa ajui anataka kukufanya uwe nani. He knows. Anajua. But this your mind, ufahamu wako umetiwa giza. Kwa huwezi kuona wewe ni nani, huwezi kujua wewe ni nani, huwezi kutambua unatakiwa kufanya nini. Now let me tell you, kazi zote hii nafikiri inaweza kukusaidia ili kusiwe na contradiction kati ya mtumishi mmoja wa Mungu na mwingine. Kazi zote za kimungu unazoziona zote, zile huduma tano zote za kanisa ni za kwako. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Huduma zote tano za kanisa ni za kwako. Nimejuaje? Wewe ni mrithi. Wewe ni mrithi wa utajiri wa kila kitu cha Mungu. Chochote kinachomhusu Mungu, wewe ni mrithi. Kwa usipate shida kuomba Mungu akupe roho ya unabii ikiwa uioni ndani yako. Kwa sababu gani? Wewe unastahili, unarithi. Yani hiyo roho ya unabii iko ndani yako. Usipate shida kuomba hekima. Kwa nini? Kwa sababu hekima ndani yako ipo. Ni halali yako. Maandiko yanasema yule mkubwa akamwambia baba yake, mimi niko na wewe hapa siku zote. Haujawahi kunichinjia hata ng'ombe. Baba alijibu nini? Hivi vyote ni vya kwako. It is family business. Kwa ukisikia eti ukisikia mhubiri anasema omba Mungu akuinue ili kusudi kwamba uende eneo ukalete mabadiliko, Mungu akaachilie roho ya uinjilisti ndani yako, sio kitu cha kukikataa. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi yako hiyo, ni sehemu, ni business, family business, ni biashara ya kifamilia hiyo. So unapoifanya bado uko kwenye kusudi la Mungu. Kwa unakuwa tunaangalia hapa, hamna mtu, hamna mtu, hamna mtu, hamna mtu. Mungu nitume mimi kwa sababu hili eneo ni la kifamilia. Nikienda kukava naenda kukava kama mwanafamilia. Siendi kukava kama mtu anayetafuta sifa, naenda kukava kama mwanafamilia. Mungu hakuna mhubiri hapa, niko tayari kwenda, nitume. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Nitume kwa sababu ninapoenda sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya ufalme. Ila haya maombi ya Mungu nitajirishe, Mungu niinue, nifanye niwe baby face, nikifika mahali watu wakiniona wasahau sura yangu, waone hiyo nyingine ya rohoni ulionipa ile siku uliponiumba. Those prayers won't be answered. Kwa nini? Unaomba nje ya mpango wa Mungu. Hello? Anyways. Acha nikusaidie kitu, Mungu akusaidie kuelewa. Corruption ya akili au kuvurugwa kwa ufahamu ndiko kulikofanya Adamu akakimbia. Na mtu yoyote anayekimbia kwa lugha nyepesi ametengwa. Hamjasoma maandiko yenu yanasema hivi, waovu huwa wanakimbia pasipo kukimbizwa na mtu. Yaani ukimbizwi unaanza kukimbia. Kinachokukimbiza ni nini? Uovu. The corruption within you. Ushakutana na mtu ambaye ni mchawi au mwenye nia mbaya na wewe, unaweza ukamtajia kitu tu chaka, wewe umekisema kwa nia njema, akalipuka katika namna ambayo wewe unasema, huyu analipuka nini? Mbona mimi nimeongea kawaida tu? Ni kwa sababu ule uovu ndani yake umeisha zaa na ni mkubwa, kwa unapiga kelele huko ndani, hawezi kutulia. Corruption of the mind. Kwa Mungu akitaka kumsaidia mtu, cha kwanza kabisa anautenga ufahamu wake na kila uovu, kila namna ya uovu ambao umeingia katika ufahamu wake, Mungu anauondoa, anauondoa. Ya kwamba unakutana na watu wanakwambia wewe huwezi, Mungu analichukua neno lake, anakwambia nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza. Mungu akiwa upande wako hakuna kilicho juu yako. Lile neno linaanza kukutenga kutoka kwenye kushindwa, linakuingiza kwenye ushindi. Namna hiyo Mungu anakutakasa, anatakasa mawazo yako. Nisikilize, ukikutana na mtu amekwama eneo, ni kwa sababu kutakaswa kunakotokana na neno bado hakujatokea. Ndani ya neno la Mungu kumefungwa maarifa, ndani ya neno la Mungu kumefungwa hekima, ndani ya neno la Mungu kumefungwa utajiri.
Kwa unapokutana na mwanadamu amekwama katika eneo lolote, ni kwa sababu hilo eneo hajatakaswa, hajatengwa na hilo eneo. Unakutana na mtu analalamika, anasema mimi sina mtaji, wala hata sijui, yani sielewi hata nafanya nini. Ibilisi amefunga kwenye eneo la ufahamu wake, amefunga. Ndio ameokoka. Shetani anasema wewe sawa umeokoka, lakini nitafunga ufahamu wako. Hutawahi kupata maisha, hutawahi kupata maisha. Ili andiko linasemaje? Bwana Mungu atawajazeni kwa kadiri ya wingi wa utajiri wake. Nisikilize, mtu yoyote yule ambaye hana mtaji na ana ufahamu kwa habari ya hili neno, akiwa kwenye shida, akipitia magumu, hili neno linapoachiliwa moyoni mwake linakuja kumtakasa. Nimesema kutakaswa ni kutengwa. Kwa hiyo linakuja kumtenga na hali alionayo. Anaanza kuamini ya kwamba Mungu amesema atanijaza kwa kadiri ya wingi wa utajiri wake. Anaanza kumwamini Mungu. Anaamini kwa sababu maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Na maandiko yetu yanatuambia ya kwamba chochote kile tunachokiomba tukiamini tutakipokea. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili unaungamanishwa na kitu kinaitwa imani. Kwa hiyo yeyote asiyeamini hawezi kupokea mambo ya rohoni. Kwa mtu amekaa hivi alafu ghafla likaja neno kwa uzito, Bwana Mungu atakujaza na yale yote unayoyahitaji kwa kadiri ya wingi wa utajiri wake. Ulikuwa una kitu, unaanza kuamini ya kwamba Mungu anao uwezo wa kukujaza. Hofu inaondoka, mashaka yanaondoka, wasiwasi wa kwamba nitakula nini, nitapata wapi inaondoka, na neno lingine linakuja linaanza, yani sasa maneno yanaanza kuja na kukutia nguvu. Waangalie ndege wa angani, hawavuni, hawalimi, hawafanyi chochote, lakini Mungu anawatunza. Yaangalie maua ya kondeni. Oh, unaanza kujaa nguvu ndani yako, unasema kama Mungu ana uwezo wa kuyatunza haya maua hivi, ashindwi kunitunza mimi. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Neno linaanza kukutakasa, kukutenga na umaskini. Linakutakasa, linakutenga na magonjwa. Linakutakasa, linakutenga na aibu. Isikilize, mtu yoyote yule ambaye ndani yake amepokea neno la Mungu, akalibeba, akalitunza, ukisema unamwaibisha, aibu yako inakosa nguvu kwenye maisha yake. Unamwaibishia wapi? Neno lina nguvu kuliko aibu. Waebrania sura ya 12, I believe. Waebrania sura ya 12. Nataka nikuoneshe kitu. Oh, Jesus. Waebrania sura ya 12. Nisikilize, anasema hivi. Mstari wa pili anasema hivi, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha Mungu. Maana, mstari wa 3, mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Mtu yoyote yule ambaye analijua neno, nisikilize, haijalishi unakutana na mapingamizi makubwa ya namna gani, haijalishi nani yuko kinyume na wewe, unajua ya kwamba ninayetakiwa kumwangalia hapa sasa hivi, role model wangu ni nani? Yesu. Yuko wapi sasa hivi? Ameketi. Kama yeye aliketi na ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, ni ili sisi ndugu wengi tupatikane. Alafu maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 17, kama vile vile Baba anavyompenda yeye ndivyo anavyokupenda na wewe, ndivyo anavyonipenda na mimi. Huwezi kuwa na mashaka, haijalishi utapingwa na nani. Nisikilize, watu wanafikiri tofauti kati ya mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka ni maisha ya wokovu peke yake. Hapana. Tofauti ya mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka ni kwa kiasi gani mtu amelidaka neno na kuliishi. Kwani watu ambao hawajaokoka hawapitii matatizo? Nani anawapa matatizo? Mimi nimewahi kuona hata mganga amewekewa drip, anaumwa, kalazwa hospitali, anaumwa, mizimu imemgeuka, mapepo yamemgeuka. Hapana, anaumwa ni sheria za mwili.
Kuumwa kupo. Kama mganga alikuwa anakula ovyo ovyo huko vitu vikatokea, anaumwa kama kawaida. Sio mambo ya kichawi, anaumwa kawaida tu. Kuna mtu ananielewa? Yes sir. Hizi roho mnazoziona, mnazozisikia zilizofanyiwa promotion hazina mwenyewe. I wish you understand. Ikiwa roho hizo zingekuwa na mwenyewe, wachawi wasingekuwa wanakufa, kwa sababu roho ya mauti inawajua. Ingekuwa inasema we mwanetu umetufanyia sana kazi. Hazina mwenyewe, mwenye nazo ni Mungu. Ndio Mungu juu ya roho zote. Kwa hiyo inaponyanyuka roho sijui ya umasikini ikaja, kuna principles za namna ya kutoka kwenye umasikini. Nisikilize, kitu kitakusaidia. Ulimwengu wote unauona uliruhusu giza Adamu alipoasi. Yaani mwanadamu alikuwa anaishi ndani ya nuru, ndani ya nuru, anaishi kwenye nuru, yuko ndani ya nuru, anakaa kwenye kweli, yuko humo. Aliporuhusu giza lipate nafasi, lipate mlango, lile giza ndio likawa mlango wa roho zingine zote kuingia. Kwa namna moja au nyingine, mwanadamu yoyote yule anayeishi akifungulia mlango wa kitu chochote ambacho kinatoka kwenye giza, ina maana yaliyoko gizani yana uwezo wa kumpata. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Acha nikupe huu mfano ili uelewe. I wish tungekuwa na mtu wa kuzima taa hapa na kufanya hivi. Okay, all right. Tufanye hivi. Nikiwa hapa niko kwenye nuru, okay? Sawa, niko kwenye nuru. Kwa maana nyingine niko kwenye nuru. Alafu mahali hapa ndipo Mungu aliponitenga akaniweka. Alafu akaniambia hivi, nisikilize. Kaa hapa, tulia hapa, ishi hapa, maisha yako nimeyatengeneza hapa. Ukienenda katika hili eneo nililokutengenezea, una uhakika wa uhai wako. Ila utakapotoka ukaenda huko kwingine, kuna vingine nilivyoviumba ambavyo wewe havikuhusu. Kwa hiyo usijaribu kwenda huko. Utakapoenda huko utakufa hakika. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Kuna mtu anaelewa kitu nasema? So usije ukaona giza ukafikiri hilo giza Mungu analiogopa, kwamba Mungu alijui giza. Yaani hata yeye akiona giza anatetemeka. No, giza linaondoka kwa sababu yeye ni nuru, ila ameliumba giza. Na Mungu anaweza kukaa kwenye giza. Soma maandiko yako. Mwanzo sura ya kwanza. I want to show you something. Roho Mtakatifu, wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri. Nani tena kama wewe? Okay. Mwanzo sura ya kwanza, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Vilindi vya maji vilikuwa na giza. Roho ya Mungu ametulia eneo hilo hilo ambapo kuna giza. Na angai ametulia, tukasikilizia. God is not scared of darkness. Kuna wakati walikamata sanduku la agano wakalipeleka kwa miungu mingine. Wamelifikisha hapa sanduku likatulia, utafikiri utukufu wa Mungu haupo. God is not scared. Ndio sababu Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yako, anashuka ukiwa na giza lote. Alafu anafika anasubiri umpe ushirikiano ili afukuze hilo giza. Yaani anakuja anashuka gizani na anatulia humo humo kwenye giza kama vile hayupo. Ukikutana na mtu aliyeokoka leo unaweza ukahisi yani anaga Mungu, hana Roho Mtakatifu. Yaani kama ndani yake Mungu hayupo, kumbe yupo, ila ametulia. So Mungu akamuumba mwanadamu, akamweka kwenye sphere, akamwambia listen, this is a place. Hili ndio eneo, usitoke hapa. Hapa ndio eneo lako, kaa kwenye hilo eneo. Mtu arejee hapa kwa jina la Yesu Kristo. Ukae kwenye hili eneo ambalo ni nuru, ndipo nilipokuweka na ndipo ninapotaka uishi. Utakapotoka hili eneo utakuwa umetengwa na mimi. Siku utakayokula utakuwa umefanya nini? Umekufa, utakufa hakika. Kitu gani kilichotokea? Mwanadamu akaona mlango. Akasema huu mlango huo unaendaga wapi? Akaambiwa ujaribu. Akasema mimi nataka nijaribu. Ngoja nijaribu nione kitakachokuwa. Ameshaelezwa kila kitu. Sasa baada ya kujaribu ule mlango, kitu gani kilitokea? Akaingia kwenye giza. Alipoingia kwenye giza, ina maana vilivyo gizani sasa vina nafasi kwenye maisha yake. Sio kwamba havikuwepo. Kuna watu wanahisi oh, hizi roho zilikuja zikazaliwa, but no, zilikuwepo. Wangapi hapa wanafahamu biology? Yaani hata kama ulipata C, sio mbaya. C, biology ulipata C.
Yeah? Ulipata C eh? Okay. Wangapi wamewahi kufanya practical biology? Na maana hasa mimi peke yangu ndo nina akili. Au najua tu biology? Umewahi kufanya biology practical? Okay. Cameraman, umewahi kusoma biology kwa sehemu eh? Ni mnaogopa tu, lakini hata mimi mwenyewe nina vitisho. Ni vitu tu ambavyo navijua kwa juu juu, sawa eh? Msije kuniambia endometriosis. No, navijua kwa juu juu. Nataka uelewe hiki kitu. Katika vile vitu vinaitwaga seli za mwili, kuna seli ambazo ni nzuri na seli mbaya. Ukiingia huku ndani, okay, mwanadamu anapokufa funza huwa anatokea wapi? Si ni ndani ya mwili wake? Unapoamka asubuhi na unasikia kinywa kinanuka, huo unukaji, huo mnuko unatoka wapi? Ni ndani yako. Kuna kitu kinaitwa balance. Kuna mtu anaelewa kitu nasema eh? Viliumbwa na viko ndani yako, lakini vina system ya namna ya kuoperate. Hiki kitafanya hivi, hiki kitafanya hivi. Ukishika huku sasa hivi kwenye masikio yako, ukipata yale madude, ukafanya vichechecheche ukatoa. Sasa huu ni uchafu na utautupa. Lakini huo uchafu ndio unaozuia masikio yako yasiathirike. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Mungu alipoumba aliumba a very good balance. Sasa kichaa tulichokifanya sisi ni kuchukua stiki yenye pamba tukaanza hii afu tukaanza kutest ili tusikie hii inakuwaje. Haya, wangapi wanajuaga chumvi chumvi zilizoko huko? Mlijuaje? You see? Unaelewa kitu nasema? Namna gani ulitesti? Ulitesti kwa sababu ya hayo mambo, akili iko corrupted. Mungu amesema aise, kuna hiki na hiki, hiki kitaishia hapa. Akaweka mipaka ya kila kitu kwa wanadamu. Mwanadamu sasa akaanza kutesti, anasema okay, mimi sasa nataka nijue ukiingia gizani inakuwaje. Kuna mtu hapa unakumbuka uliwahi kusema nataka ninywe nisikie nikinywa itakuwaje? Nataka niende klabu, nikiingia klabu nataka nijue huko klabu nini huwa kinatokea. Kale kaushawishi kandani ambako kanasema hebu ngoja nijue, nataka nijue. Before you know it you are living in the darkness. Kabla hujajua unaishi gizani. Unapofika gizani sasa, nisikilize. Unapokuwa gizani, kila roho ambayo ilipewa kuishi gizani ina nafasi juu ya maisha yako. Sio swala la upendo wa Mungu tena, sio swala la chuki ya Mungu tena, sio swala la hasira ya Mungu tena. No, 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 no. Ni swala la maamuzi yaliyokufanya ukaingia gizani. Nasema mkienenda kwenye nuru hamuwezi kutimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Kwa hiyo ina maana kinachotokeaga ukikuta mtu anakwambia mimi nimepigwa, ni kwa sababu kuna mlango wa giza alioruhusu. Kuna kebo alijikonektia mwenyewe akasema hebu nipe hiyo kebo, akachukua hiyo kebo akajikonektia mwenyewe. Kwa hiyo giza linapitiaga hapo siku zote. Kwa hiyo vilivyo vya giza vinapotaka kutenda kazi vinapita kwenye hiyo channel, na vinapotenda kazi kwenye hilo eneo ndipo shetani anapoonekana kuwa na nguvu, lakini hakuna nguvu alionayo. Anatawala kwenye eneo la giza. Ndio maana ufahamu wako ukifungwa, ndio maana akipiga giza kwenye eneo la ujuzi, akapiga giza kwenye eneo la maarifa, unabaki vile ulivyo, unaganda, hujui cha kufanya. Amen. Lango lolote lile unalolifungua kwa ajili ya giza linaruhusu mambo ya giza yatawale. Ndio maana maandiko yanasema hakuna uhusiano wowote kati ya giza na nuru. Je, kuna urafiki gani kati ya Baali na Mungu? Haupo. Haupo. So kitu gani adui ambacho huwa anakifanya kwenye maisha ya watu? You can begin to walk. Unaweza ukakuta unatembea na utagundua maandiko yote yameelekeza hivi vitu vyote vinafanana, viko ni line moja inaeleza. Unatembea na unaendelea na maisha yako kabisa, una maisha mazuri na unaendelea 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 unaendelea, ghafla unafika sehemu unakwama. Ukikwama kwenye hilo eneo, ule ufahamu mbaya wa marafiki uliokuwa unaambatana nao siku zote ndio unaachiliwa saa hiyo. Si kuna mtu anaelewa kitu nasema? Marafiki ndio watakuja saa hiyo wakati ambapo umekwama. Siku zote walikuwa wanasema hawa kwani wana shida gani jamani, mbona ni marafiki zangu tu, mbona si hawana shida yote, mbona wako sawa na mimi. Hiyo siku uliokwama Ndio ufahamu mbaya utaachiliwa. Utakapoachiliwa huo ufahamu unatakiwa kupima umetoka wapi. Ikiwa aliyeuachilia ni wa gizani, kuna mtu anaelewa kitu nasema, ufahamu ule utafungua mlango kwenye moyo wako, na huo mlango ndio utakaoruhusu giza liingie. Giza litakapoingilia maisha yako, taratibu taratibu yatapata utawala wa giza, na utashangaa baada ya muda fulani hujiwezi tena, kwa sababu anayetawala ndani yako ni mkuu wa giza hili. Kwa nini? Amepata mlango kupitia mashauri ya giza yaliyoruhusiwa kuingia ndani yako. So unapokaa kwenye maisha yako, hata unapochagua marafiki zako, hauchagui kwa ajili ya leo, hauchagui kwa sababu ya hali unayoiona. Unachagua kwa sababu unajua ya kwamba najilinda na muovu. Muovu hana nguvu, hana nafasi, yuko nje, ametupwa kwenye giza. Ila nikiruhusu nikafungua mlango, giza likaingia, atapitia kwenye giza kwa sababu anatawala gizani. Wangapi wamewahi kuelewa lile andiko linasema ungameni dhambi zenu nyinyi kwa ninyi mpate kutubu, si ndio? Ili kusudi kwamba Mungu afanye nini? Apate kuwasamehe. Unajua ni kwa nini unaambiwa utubu? Kwa sababu hizo dhambi zote zinaruhusu kitu kinaitwa giza. Ni dhambi za sirini. Kwa zinapokuwa ni za siri, na maana ni za gizani, zinafungua mlango wa giza. Adui ana uwezo wa kumiliki na kutawala kupitia dhambi hizo, kupitia giza hilo, kwa anamiliki. Mnapozitamka, ina maana kila kilicho gizani kimeletwa nuruni. Giza haliwezi kukaa kwenye nuru. Maandiko yanasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. So giza linakosa nguvu, linatoweka. Linapotoweka, adui anakosa pa kusimama, kwa sababu usimamaji wake ni mzuri sana akiwa gizani. Hawezi kusimama kwenye nuru, hawezi. He cannot. Kwa neno la Mungu limetafsiriwa katika namna nzuri sana kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 17, I believe. No. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Nataka nikupe tafsiri ya vile ambavyo neno la Mungu limetafsiriwa na namna ambavyo linatuleta katika kile ambacho tunajifunza. Hapo mwanzo, Yohana 1 mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza alikuiweza. Kwa lugha nyepesi ni kwamba neno la Mungu limebeba nuru. Na kwa sababu neno la Mungu limebeba nuru, eneo lolote lile ambalo mwanadamu amekwama, nuru inapofika mkwamuko unaondoka. You see, nisikilize, let me tell you. Maandiko yanasema hivi, mkiwa na imani kama punje ya nini, mna uwezo wa kuambia mlima huu na wenyewe utafanya nini? Utang'oka na kuwatii. Is that correct? Okay. Mlima unahitaji kuambiwa ung'oke, lakini kabla hujaambiwa mlima ng'oka, lazima mlima uonekane kwanza. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Ukuta una uwezo wa kuvunjwa, lakini kabla ya ukuta kuvunjwa lazima ukuta uonekane kwanza. Umaskini una uwezo wa kuangushwa, lakini ili umaskini uangushwe lazima uonekane kwanza. Sa neno la Mungu halifanyi vitu vingine vinavyotakiwa kufanyika visifanyike. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Neno la Mungu halikuzuii kufunga kwa sababu unalo. Kufunga ni silaha itakayoleta matokeo, lakini huwezi kutumia silaha mahali usipo na mwanga, usipo na nuru, usipoona, usipojua. Hasa kosa tunalolifanya sisi Wakristo wengi ni hili: unabeba silaha kwenda eneo usilojua kuna kikwazo gani, yani eneo usilojua. Sasa imagine mtu amebeba silaha zote za Mungu, sawa? Una upanga, una ngao ya imani, Umebeba chepeo ya wokovu na nini na kila kitu. Okay, huo upanga sasa ambao ni neno, unasema huu upanga ni mzito, hizi silaha nyingine zilizopo hebu ngoja nitazitumia na zita work out. By the way, mimi nimejifunza kung fu, kwa hiyo nafikiri zitanisaidia.
Ile tu kwamba nina uwezo wa kuzima mishale ya adui, sitampiga na upanga, nitamkaba. Nitamkaba mpaka nimuue. So unakuja kwenye eneo ambalo kuna ukuta. Ukishika hivi unaweza ukahisi ni njia inayoendelea kukupeleka mahali. Kwa utasimama mbele ya ukuta, hautajua ya kwamba huu ni ukuta, badala yake utahisi ni sehemu ya njia. Kwa badala ya kupenya hapo katikati ya huo ukuta, utaupita ule ukuta kando. Israeli wakawa wanatoka wanazunguka, wako kwenye milima ya Seiri, wanazunguka, wako hapo wanazunguka, they are walking. Mnaenda wapi? Ukiwauliza wanakuambia tunaenda Kanaani. Mnaenda wapi? Kanaani. Mwaka wa kwanza, wa pili, miaka mingi imepita, muda mrefu umepita hapo. Wanazunguka siku nyingi, maandiko yanasema. Wako eneo lile lile. Kitu gani wamekosa? Neno. Hawana neno ya kwamba sikiliza, hapa mko kwenye milima, acheni kuzunguka, kwa sababu mnaweza mkawa mnazunguka kwenye milima mkihisi mko njiani. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Unaweza kukaa kwenye umaskini kwa muda mrefu kwa sababu una neno, unaweza kuamini ya kwamba huo umaskini ulionao ni mateso ya mwenye haki. Kuna mtu anaelewa kitu nasema hapa? Unasikia kitu nasema, mtumishi wa Mungu? Unaweza kukaa ukasema haya ni mateso ya mwenye haki. Ni mateso ya mwenye haki. Kwa mwaka wa kwanza unaisha, mwaka wa pili una neno, hujui, ufahamu wako umefungwa. Shetani hana shida na maombi yako kwa sababu anajua hayo maombi ulionayo ni silaha, lakini kwa sababu hujui silaha uzielekeze wapi, haina shida. So utatembea hapo, utatembea, ufahamu umefungwa, unatembea hapo. Mungu akitaka kukusaidia, kukutenga na hayo mateso, kukutakasa mbali na hayo mateso, anaachilia neno. Uwatakase kwa neno lako, uwatakase kwa kweli yako. Neno lako ndio ukweli. Anaachilia neno ili neno linachokifanya ni kukutenga kutoka kwenye hayo mateso unayoyapita, yanaondoka. Na haimaanishi neno linapokuja kama neno linakuja na nguvu ya kukutenga moja kwa moja. Neno linakuja kama nuru ya kukujulisha ya kwamba ulipokwama ni hapa na unatakiwa uchukue hatua, kwa sababu neno lolote linalokuja lazima mtu aliamini. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? So linapokuja neno, linaweza likaja neno likakwambia, aisee, eneo hili ulilopo watu wanakucheka, na sababu ya kukucheka kwao ni kwa sababu wewe ni mtu mjinga. Ile kujua tu kwamba wewe ni mtu mjinga haikusaidii kumaliza aibu yako. Umewahi kukutana na watu wanakucheka na hujui kwa nini wao wanakucheka? They are laughing, wakikuona wanacheka, yani huyu jamaa bwana. Unauliza, jamani mimi nina matatizo gani? Wenyewe wanachekaga tu. Neno linapokuja linakupa taarifa na ufahamu ya kwamba wanakucheka kwa sababu wewe ni mjinga. Sasa ili uondokane na huu ujinga unatakiwa kupata ufahamu. Nisikilize, kinapokuja hicho kitu ya kwamba ili kuondokana na ujinga lazima upate ufahamu, ni jukumu lako kupata ufahamu. Hukai tena kwenye hilo neno unasema haya, natakiwa nipate ufahamu sasa, natakiwa nipate ufahamu. Ndio maana unakuta kuna Wakristo wengi wana neno na hawaendi popote. Nimelishika neno, nimelikamata neno, neno ndio silaha yangu. Si, nimelishikilia. Kwa umelishika, huendi popote. Watu wakikuuliza wanasema Bwana alisema atatenda na atatenda. Akisema neno lake hataliondoa. Nisikilize, Musa anafika mahali anakutana na bahari. Hii bahari iko mbele yake. Sijui kama unanielewa. Bahari iko mbele yake. Alafu anamfuata Mungu, anaenda analia mbele za Mungu. Mungu anaachilia neno. Anaambia Musa, kwa nini kunililia mimi? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Nisikilize. Unajua unaweza kupokea hilo neno na ukasonga mbele kama wale nguruwe. Kuna mtu amenielewa kitu nimesema? Mungu anawaambia Israeli, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, acha kunililia mimi. Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Mnaweza kusonga mbele baharini mkiwa mnaamini ya kwamba kwa sababu Mungu alisema tusonge mbele, au sio? Haya maji hayatatuua. Kwa hiyo unaingia kwenye maji kama wale nguruwe.
Mnafia majini. Kwa nini mnafia majini? Mnafia majini kwa sababu gani? Hamkuwa na mwanga, hamkuwa na nuru kwa ajili ya eneo ambalo mmefikia sasa. Kuna bahari iko mbele yenu hapo na inaonekana hii ni bahari, lakini kwa sababu hamjui namna ya kuitatua hii bahari, nyie mnasonga mbele, mnasema Mungu alisema tusonge mbele. I want to tell you, neno alilokuambia Mungu jana, umenielewa? Lazima leo utafute uthibitisho. Mungu jana uliniambia hivi, leo ndivyo unavyosema. Kasome maandiko yako. Mungu alimwambia mara ngapi Ibrahimu atampa mtoto? It wasn't once, haikuwa mara moja. Alipokutana naye alimwambia kwa habari ya uzao wake. Mara ya kwanza, nafikiri ni Mwanzo sura ya 12. Mara ya kwanza tu amekutana, anamwambia kwa habari ya uzao. Mungu akaondoka, akarudi tena, akaongea kwa habari ya uzao tena. Akaondoka tena akarudi. Kuna kitu kinaitwa kuliimarisha agano. Walokole tusiwe wajinga. Mungu aliniambia hiki, sawa, aliniambia hiki ndicho alichoniambia, lakini hiki alichoniambia hapa naendaje? Nahitaji nuru ya kupenya hapa. Nahitaji kutengwa na hili tatizo lililoko hapa. Nahitaji kutakaswa, nahitaji kutakaswa. Kwa kila eneo unaloenda, shetani atahakikisha kila siku ana pollute. Kuna mtu anaelewa kitu nasema, nisikilize, Mungu alisema neno hili, shetani akija anaongeza idea zake. Ili utakaswe kutoka kwenye hilo eneo, lazima Mungu aje akutakase tena na neno lake. Unapiga hatua nyingine tena, unatakaswa. Unapiga hatua nyingine tena, unatakaswa, kwa sababu anachokifanya adui ni kuhakikisha kila hatua unayopiga ataachilia unajisi. Kila hatua unayopiga ana najisi. Kila hatua unayopiga ana najisi. Nisikilize, amjui ya kwamba kazi ya adui ni kufanya uadui. Kazi ya adui ni kufanya uadui. Kwa kila unapomshinda Mungu akakubadilishia strategy, anabadilisha na yeye strategy, anataka kujaa kwenye hiyo strategy yako hiyo hiyo. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Ni hivi, Mungu amekusemesha, anasema nenda kaanze kufanya biashara ya kuuza maziwa. Umenielewa? Hilo neno kama lilivyo liko sawa kabisa, ni neno clean, halina shida. Ibilisi akishajua umepata strategy ya kwamba unatakiwa kwenda kufanya biashara ya kuuza maziwa, anakuja na yeye anasema ukafanye biashara ya kuuza maziwa Ubungo Maziwa, kwa sababu Ubungo Maziwa ndio kuna maziwa mengi. Do you get what I'm saying? Ili kutengwa na huo ufahamu wa kwenda kufanya biashara Ubungo Maziwa, ili Mungu akupe strategy ya eneo unalotakiwa kufanya, lazima usubiri neno litakalotakasa hicho kitu ambacho adui amekiachilia. Hawezi kukaa tu hivi hivi aone eti unashinda kiurahisi. Hawezi, hawezi, hawezi. Atakuwa neno, Mungu anaachia neno na yeye anaachia neno. Kasome maandiko yako. Musa angeweza kurudi akasema, Mungu, haya mambo ulionifanyia mimi siwezi, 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 hao watu mimi siwezi kuwaokoa. Mbona hukuniambia kama na wenyewe wana waganga wanaweza kubadilisha fimbo kuwa nyoka? Mbona hukuniambia? Kwa sababu ni kawaida ya shetani, unapofanya anafanya, Mungu anapofanya na yeye anafanya. Mtaenda hatua kwa hatua mpaka ushindi upatikane. Maisha ni vita, wokovu ni vita, ulali sehemu moja. Yaani ile kwamba Mungu alikwambia aisee, nenda kauze maziwa. Nisikilize, ukikaa ukaamka asubuhi ukaona kuna kuchanganyikiwa ndani yako, yaani hujui ukafanyie wapi hiyo biashara, unasikia mara au niende nikafanyie huku au nikafanyie hivi. Nisikize, Mungu sio Mungu wa machafuko. Atakaposema anapotaka ufanye biashara, kutakuja na uhakika unaotoka kwake kwa neno lake, na hilo eneo atakalokuchagulia ndilo litakalokuwa. Hakutakuwa na kona kona, hakutakuwa na mambo mengi, kwa sababu sio Mungu wa machafuko. Machafuko ya namna yoyote unayoyasikia, mvurugano wa namna yoyote ile unaosikia, ni adui amepanda, amenajis kile ambacho Mungu amekiachilia. Kwa Mungu wakati wote huwa anahakikisha ya kwamba anashauri mashauri yake ili mwanadamu ayasikie. Yuko tayari kukutakasa kwa neno. Kuna watu umekaa hapa umestack, unasema mimi naondoka, natengwaje na hii situation? Hali hii mimi naondokaje nayo? Nisikilize, neno la Mungu ukitulia nalo, Mungu atalifunua hilo neno ndani ya moyo wako, utapata ufahamu usiokuwa wa kawaida.
Ule ufahamu usiokuwa wa kawaida utabadilisha kabisa njia ambayo ibilisi alitaka kukupeleka. Bila hivyo, ndugu yangu, you will go in a wrong direction. Utaenda uelekeo usio sawa, utapoteana, utapoteana. My Jesus, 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 Jesus. Let me tell you something. Kilichoharibiwa mwanadamu alipoasi kilikuwa ni ufahamu. Kilichoharibiwa mwanadamu alipoanguka kilikuwa ni ufahamu. Kilichoanguka kilikuwa ni ufahamu. Ufahamu juu ya Mungu, ufahamu juu ya ulimwengu, ufahamu juu ya maisha, ufahamu binafsi. Ufahamu ndio uliokuwa corrupted, ndio hicho kilichowekewa sumu, ndicho kilichoharibiwa. Ndio maana ukombozi usipofanyika kwenye fikra, ukombozi usipofanyika kwenye ufahamu wa mtu, mtu asipokombolewa ufahamu, hata awe nani atafeli tu. Unaweza kuwa umekombolewa kwa damu ya Yesu na bado ukakwama, kwa sababu kilichoharibiwa kilikuwa ni ufahamu. Unaelewa kitu nasema? Kilichoharibiwa kilikuwa ni ufahamu. Vita ilikuwa ni ufahamu, ufahamu wa mwanadamu. Maandiko yanasema yule mwanamke alipoona ya kwamba yale matunda yale sasa yanavutia. Tusome Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Mwanamke alipoona ya kuwa matunda yanavutia, yanapendeza macho. Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 6. Mwanzo 3:6 anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Kulikuwa na vyakula vingi, hakuwa na njaa huyu, hakuwa na tamaa ya chakula, ila alifika mahali ufahamu wake ukaanza kuona ni kwamba anahitaji chakula zaidi ya hiki chakula. Nisikilize, kuna watu sio maskini. Sio maskini, ila ameambiwa maisha anayoishi ni ya kimaskini, kwa anaanza kuutafuta utajiri. Ndio sababu wote wanaotafutaga utajiri hawafiki mwisho. Kila siku hutawahi kupata pumziko kwenye uchumi, except huyu mtu amemjua Mungu. Wa dunia ataua na kuua mpaka mtamwambia sasa umepata hela za kutosha, si utulie. Anasema hamna, wewe hela usijui, unajua hela zinatakiwa zikae kwenye mzunguko. Maandiko yanasema alipoona ya kuwa ule mti unafaa kwa chakula. Huyu alikuwa hana chakula. Yaani utasema kula kwake alikuwa kwa sababu alikuwa na njaa? Hapana, kulikuwa na matunda mengine. Hakuwa na njaa, ila anaona najaribu na huu. Sio kwamba una kazi ya kufanya, ipo, ila nataka na hii na yenyewe niifanye nione. Acha tuendelee. Mstari wa 6 anasemaje? Wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Ufahamu ukafunguliwa. Maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 7 anasema hivi, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona nguo majani ya miti, wakajifanyia nguo. Ufahamu ukafunguliwa. Nisikilize, kitu ambacho Mungu ameamua kukifunga huna haja ya kukifungua. Kuna mtu ameelewa kitu nimekisema. Kitu ambacho Mungu amekifunga huna haja ya kukifungua. Mungu hajataka uone malaika. Kwa nini unahangaika kuwaona? Unasikia hivi vitu vyote wanasema astral projection, out of body experience. Unajua ni nini? Watu wanatafuta kuona vile ambavyo wamevisikia. Yani unaambiwa wewe ni zaidi kile ambacho Mungu, kama Mungu angekuwa na kitu anataka kukusemesha angekisema kwenye neno lake. We have seen it. Tumeona kile ambacho Mungu anataka kumwambia mwanadamu amemwambia. Mungu ana ufahamu wote, ana hekima yote. Nisikilize, alipopewa Suleiman sehemu ya hekima ya Mungu, sehemu tu ya hekima ya Mungu, maisha yake yaligeuka kuwa ya huzuni. Kila kitu alikuwa anaona ubatili. Ina maana mjinga alikuwa na furaha kuliko Suleiman. Aliyepewa tu sehemu ya hekima ya Mungu.
Kuna vitu vingi sana ambavyo laiti kama ungevijua, sawa, ungechanganyikiwa. Kujua vitu vingi kunaleta ukichaa, utachizi. Yesu angetaka angefundisha kila kitu. Yaani Peter angekuwa anamwambia hivi, sikiza. Yesu alitufundisha ukitaka kutembea juu ya anga, mnafikiri Yesu alikuwa hawezi kutembea juu ya anga? Wapi mliona maandiko yanasema hivi, wakaja malaika wakamtwaa akapaa mbinguni? No. He commanded the wind. Aliamuru upepo, ile wingu likashuka likamchukua likampandisha. So he knew that. Alijua namna ya kupaa, lakini hujawahi kuona maisha yake yote yanapaa. Viko vitu vingi ambavyo Mungu ana uwezo wa kuvifanya, in fact vyote. Lakini mwanadamu kwa sababu ya ile tamaa yake, kuna vitu ambavyo anavitafuta, na kwa sababu anavitafuta anajikuta ameangukia pabaya, anaingia kwenye eneo la kumwasi Mungu. Sasa Mungu ili amsaidie, anamtakasa, anakutakasa kwa neno, anasema neema yangu yatosha, neema yangu yatosha. Unaweza kuwa unapitia vipindi vigumu, unaweza kuwa unafika sehemu watu unaona wanapandishwa vyeo. Nisikilize, ukikutana na mhubiri aliyechangamka, eh? Wale wanaoruka jukwani, anaruka kushoto, anaruka kulia, ananing'inia hapo juu ya jukwaa, akikupiga injili ile yenyewe, unaweza ukatoka hapo ukajiona kama wewe hujawahi kufanya maombi, kwamba haya maombi ninayoombaga mimi nafikiri ni maombi ambayo ndio yanayoleta udhaifu kwenye maisha yangu. Kuna zaidi ya hiki kitu. Begin to ascend in the realms. Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye mahali nikamwambia hivi, wakati Mungu anamuita Musa, kulikuwa na taifa la Israeli. Uwezo wa Mungu ulikuwa ni ana uwezo wa kuwafanya taifa lote la Israeli wawe kama Musa. Uwezo huo anao. Lakini alimchukua Musa akasema, Musa utawaongoza. Baada ya Musa akamchukua Yoshua akasema, Yoshua utawaongoza. Baada ya hapo akawaweka makuhani, tunajua makuhani walivyokuja. Baada ya hapo akampa Yohana, Yohana fanya kazi ya kubatiza watu. Ya? Unahisi Mungu alikuwa hawezi kuandaa watu zaidi ya, yani kila nyumba kuwe na mbatizaji? Tuwe tunabatizanaga wenyewe kwa wenyewe. Hamna haja ya kwenda kwa kuhani, hamna haja ya kwenda kanisani. Tuwe tunabatizana wenyewe kwa wenyewe. Roho wa Mungu anayezungumziwa kwenye kitabu cha Yoeli, si umenielewa? Ni roho anayeleta uhusiano kati ya mtu na Mungu, sio majukumu ya kimungu kwa kila mtu. Sio kuna mtu ananielewa? Sio wote humu mtakuwa manabii, sio wote humu mtakuwa mitume, sio wote humu mtakuwa walimu, sio wote humu mtakuwa wachungaji, sio wote humu mtakuwa wainjilisti. Kuna watu wanakaa kwenye maisha, nisikilize, unakuta mtu shetani ana namna ya kufanya vitu kwa ufahamu ambao anajua hawa watu kwa sababu wanafahamu hivi, acha sisi tucheze hivi. Unakuta kanisa la watu zaidi ya 20,000, kila mtu ana maono ya kutoka moto kwenye mikono yake, kila mtu anataka kufanya ishara na miujiza, kila mtu. Kwa hiyo unakuta maombi yako ya zile schedule zako za maombi ya kawaida uzitaki tena, unataka kuomba masaa 12. Ulisikia mhubiri anafundisha anasema masaa ya kuomba ni 12. Sasa hiyo wewe unafanya kazi zako Asante TV. Huko Asante TV wanakuhitaji uende ofisini saa 1 kamili huo umefika. By saa 12 ndio unatoka ofisini. Nyumbani una mke, nyumbani una mume, unatakiwa uandae chakula, mwili wako jinsi ulivyoumbwa lazima upumzike, alafu unaenda kanisani unaambiwa unatakiwa uchape masaa 12. Hebu niambie, wewe unataka kuvunja ndoa? Mambo yote myafanye kwa nini? Kwa kiasi. Mungu alipoumba ameumba vitu, kuna watu wamepewa wito, amewaita ya kwamba sikiliza, wewe nimekuita, utakuwa mtumishi wangu, fungu lako litakuwa pamoja na mimi, wewe utanidai, mimi ndio mshahara wako. Taka kugeuza kanisa zima watu wote wawe ni maparish. Yani ukifika kwenye hilo kanisa unaona humu mbona wote wamebeba silaha. Kila mtu anaomba masaa sio chini ya 7. Unawambia nyie humu ampikagi wako akabada rekaba ebaba iba humu tutakula nini? Inafika hatua familia nzima watu hawaji kuwatembelea. Kwa nini? Kwa sababu akifika hapo ni moto juu ya moto. Mnapaa tu humo ndani.
Sasa wanaondoka, siku ya siku mnaumwa, mnatafuta watu wakuja kuwatembelea. Wisdom is good to direct. Watu wakuja kuwatembelea, mnawatoa wapi? Hawaji kuwatembelea kwa sababu katika muda mliokuwa nao hamjawahi kubalance muda hata siku moja wa kuonana na watu. Hamjawahi kubalance kuwa na muda wa kuwatembelea marafiki. Hamjawahi kupata muda. Nisikilize, listen. This life you see, maisha haya unayoyaona, Mungu aliyaumba ili watu wayaishi. Nenda mkaniseme. Haya maisha Mungu aliyaumba ili watu wayaishi. Kawaida Mungu alikuumba uwe na moments nyingine zozote za maisha. Hakukuumba muda wote uwe lake kata rika papa. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Nisikilize, habari za vita, za kupigana, za kufanya hiki na kile zina muda wake. Kila jambo lina wakati wake na majira yake. Neno linapokuja linakufundisha, unajua majira ya kwamba sasa hivi niko kwenye majira ya vita. Kwenye majira ya vita lazima niandae silaha. Inapokuja wakati wa amani, huu ni wakati wa amani, tujenge. Unaweza kukutana na Mkristo kwa sababu ya mafundisho, na nimesema mafundisho ni silaha kubwa sana. Adui anaweza kutumia mafundisho kubadili kabisa maisha yako. Kwa ukajikuta unajifunza kila siku, unaona kama you are not enough. Mungu bado hujaniita kwenye wito wangu kwa sababu siombi ninavyotakiwa kuomba. Rika papa repeka. Hey, my God. Unaanza kupasua parua anga na vunja kila miungu iliyoshikilia. Ewe Mungu katika mguu wa kushoto, achia mguu wa kulia, achia. Listen, utaua miungu yote sasa. Let me show you this scripture. Nilisoma hata wiki iliyopita ili andiko Kutoka 23 mstari wa 29 tutasoma na wa 30. Sikiza neno la Mungu linasema nini? Anasema hivi: sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Huyu ni Mungu anaongelea. Ukiangalia mstari wa 28 anasema, nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Muhivi na Mkanaani na Muhiti watoke mbele yako. Nisikilize, Mungu anao uwezo wa kutoa kila matatizo yanayokukabili kwenye maisha yako. Lakini kuna matatizo yanayokukabili kwenye maisha yako yanayotakiwa kukujenga. Mlishaonaga watoto wa kishua wanavyolelewa? Asiwepo huyu mtoto wa kishua, asije akanipiga mawe. Mngekuwa wakishua, mngekuwa hapa, mngekuwa maosheni huko. Sisi wote tunajua ni Asante Kayumba, haleluya. Labda kama mlipita mapito. Katika mfumo wa kimungu kuna mambo ambayo ni mabaya Mungu anayaruhusu ili amjenge mtu. Haleluya. Yako na anayaacha makusudi. Yaani unalalamika, unasema hiki ni kitu gani? Hiki ni kitu gani? Mimi siwezi kuendelea. Lakini Mungu anakufundisha discipline. Ya kwamba hapa utakuwa na discipline. Kuna sehemu unafika, kuna watu ukiwajibu vibaya, kofi, ngwala, ngumi ngumi wanakushika, unarudi. Mungu anapokuandaa kukupeleka, anakupeleka sehemu ambapo utakutana na watu ambao ukimuoffend mara moja, ukimjibu vibaya mara moja, kazi yako imefutwa. Kwa anaanza kukutengeneza, kukutanisha na watu ambao, na anakuweka ukutane na watu ambao ni watu mitama mkononi, ngumi kichwa, ni watu wakorofi kweli kweli, anaacha ukae nao. Ile unajibujibu ovyo ovyo, pa pa pa, kipigo. Kwa hiyo inafika sehemu uishaogopa hata kujibu watu ovyo. Kwa hiyo unafika mahali maisha yameendelea mbele, sasa unashangaa unakutana na watu wazito wakuu, wanakuzungumzisha, unawajibu vizuri kwa nidhamu. Wanasema huyu nidhamu ameitoa wapi? Ni mtu mwema kati ya hawa wote, hatujaona mtu mwenye nidhamu kama huyu. Hawajui Mungu alikupitisha mahali ukapigwe. Maandiko yanasema Roho Mungu akamuongoza Yesu kwenda nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi. Mungu anamruhusu Yesu aingie nyikani akajaribiwe na Ibilisi. Listen, kila jambo lina wakati wake na majira yake. Mungu alikuumba haya maisha ili uyaishi.
Kabisa kabisa uyaishi. Kuna wakati Yesu alikuwa ni fundi wa viti, fundi wa vitanda, fundi wa, na ana huo ujuzi ameushika kabisa, na ameushika makusudi. Na hata kama watu wengine wakiangalia sema, sasa kwa nini wewe ulienda kuwa fundi sofa? Kwa nini ulienda kwa, nenda kajifunze kwa habari ya kutengeneza vyombo vya namna hiyo, viti, kufanya hivyo vitu, utajifunza. Wangapi hapa wamewahi kupaka rangi? Umewahi kufanya kazi ya kupaka rangi? Hamjifunzagi hizi kazi? Umewahi kupaka eh? Watu wote walio kufanya kazi za kupaka rangi watakwambia ukipaka rangi hapa, kwa mfano, ukipaka rangi ukuta huu ukapaka ukamaliza kupaka, unatakiwa ukae usubiri kidogo. Umenielewa? Usubiri kidogo, upepo uje ukauke, alafu upitishe tena mkono wa pili, usubiri tena, alafu upitishe mkono wa tatu, alafu ndio unaona okay, sasa imekubali. Mtu yoyote ambaye amewahi kufanya kazi za ujenzi atakubaliana na mimi. Ukisema nataka kujenga nyumba, utamwaga zege, utasubiri zege kwanza ishike ikauke, kesho yake ndio uje uendelee, au baada ya hizo siku ambazo utasikia zege imekaa sawa. Hiki kitu kinakufundisha nini? Uvumilivu, ya kwamba huwezi tu kudandia process inayofuata. Huwezi kukutana na mtumishi wa Mungu eti Mungu anakuchukua na kupeleka mahali, nenda kafanye kitu fulani, kama hajakufundisha baadhi ya vitu kupitia maisha ya kawaida kabisa. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Mungu atakupitisha kwenye maisha ya kawaida kawaida kabisa, na utashangaa unajifunza vitu vya kawaida. Anakukutanisha na watu kawaida. Unapoanza kudili na watu wake, tayari moyo wako umeshaandaliwa kudili na watu. Imagine Yesu angetolewa mbinguni akaletwa duniani afa, yani straight forward, alafu akaja pap, unahisi tabia zake zingekuwaje? Angekuwa na tabia zile zile za Mungu katika Agano la Kale. Kamsome Mungu Agano la Kale. Nenda kamsome Mungu Agano la Kale. I hope unaelewa ya kwamba Mungu aliutesti mwili wa mwanadamu na kujua mwili wa mwanadamu una feel nini Yesu alipokuja duniani. Before that he was a spirit. Halikuwa ajui mwili una feel vipi. Ukikaa ndani ya mwili kuna udhaifu gani, kuna nini? Na yeye ndio ameuumba. Sinenda kasome Agano la Kale, Mungu alikuwaje? Walikuwa wakikosa anafanya nini? Anafika anamwambia Musa, hao watu wako na waua wote, siendi na hata mmoja, wewe ndio nakupa uwe sehemu yao, wewe ndio nakupa urithi. Achana na Ibrahim, mimi navunja kwa sababu ameshavunja agano lao. Ukikutana na Mungu katika Agano Jipya ni tofauti kabisa. The experience. Amekaa ndani ya mwili, ameona baridi inakuaga hivi. Usingizi ukija unakuwa hivi. Akajaribiwa katika namna zote. Kwa kuwa ni mkuu aliyesimama anayekuombea anajua udhaifu wako. Do you get what I'm saying? Anapokupa kazi, nisikize, Mungu anapokupa kazi ukashindwa kuikamilisha kwa wakati, ana rehema, anajua kwa nini umeshindwa kukamilisha kwa wakati. Ukileta visingizio anajua. This is what I believe, na hii ni personal. Hiki ni kitu ninachokiamini. Musa angekuwa Agano Jipya, angekuwa bora kuliko wote unaowaona. Wala hata asingekatishwa kwenye hilo eneo la kwamba alienda akakasirika akafika akapiga mwamba. Asingekatishwa hapo. Mungu kwenye Agano la Kale alivyofanya, alivyotembea na watu sivyo alivyotembea nao kwenye Agano Jipya. Tofauti. So shetani anajua ya kwamba kilichokuwa corrupted hapa ni nini? Ni ufahamu wa mtu. Vita yake anaielekeza kwenye ufahamu. Kwenye ufahamu siku zote. Siku zote kwenye ufahamu. Kwa anakuja na kuangalia anaona, unampenda Mungu eh? Na unampenda Mungu kweli kweli sawa, haina shida. Huyu tumfanyeje? Wanakaa chini. Maandiko yanasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Wanaanza kusuka silaha. Silaha zinatengenezwa. Silaha inayofanana na wewe. Kwa inaletwa taarifa yako jinsi ulivyo, vitu unavyovipenda. Sema huyu ni mtumishi, anapenda mialiko, anapenda hiki, yani mategemeo yake yako wapi? Hapa hapa hapa. Yani kila anapohubiri inabidi aalikwe kwa sababu na nini? Huo ndio mfumo uliopo. Sio kama umenielewa.
Kwa ni mhubiri, ni mtumishi wa Mungu. Tutengeneze mfumo ambao mtu yoyote yule ambaye hatakuwa amepita kwenye huo mfumo hatajihesabu kama mtumishi wa Mungu. Si umenielewa? Kwa hiyo wewe umeshaomba, Mungu amekupaka mafuta na nini na nini na kila kitu, alafu unashangaa kila mtumishi ambaye yupo, first of all yuko online, yuko online, ana online TV, ana radio, ana gari kali, ana bodyguard, anasindikizwa, ana kwaya pale inamwimbia nyimbo kabla ya kuanza kufundisha, ana kila kitu anachokihitaji. Alafu wewe sasa ukitaka kunyanyuka, unataka kujiambia Mungu ameniita. Shetani anatumia wale aliowaweka. Alafu anakuambia wewe ungekuwa umeitwa wewe. Wewe ungekuwa umeitwa ungekuwa hivi. Bodyguard wako wapi? Mungu angekuwa amekuita wewe sasa hivi ulitakiwa uwe na hata on speaker, hata on speaker moja ya kuhubiri injili, lakini huna. Aliyekuita ni nani? Huyo Mungu aliyekuita sio Mungu. Sasa nisikilize kinachotokea kwenye ufahamu wako. Badala ya kwenda kufanya ibada, unaanza kwenda mbele za Mungu kudai on speaker. Baba, katika kana kwamba Mungu hajui mahitaji yako. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako wewe mfalme. Mungu on speaker, Mungu on speaker, Mungu on speaker, fungua mlango wa vyombo nikahubiri injili. Wewe unafikiri unaomba maombi ambayo ni sincere, yasiyo na hila ndani yake. Mungu akiangalia anajua, oh, mfumo umekuharibu. Unaamini ya kwamba injili haiwezi kuhubiriwa mpaka uwe na vyombo vya mziki. Unaamini ya kwamba huwezi kuhubiri mpaka Mungu amekuketisha mahali fulani. Unaamini kuketishwa na wakuu ni pamoja na kumiliki magari, jina lako kuwa kubwa kwenye mtandao, ndio kuketishwa na wakuu. Ufahamu wako umeharibiwa. Kwa akitaka kukusaidia anaachilia neno lake, linaanza kukutakasa, linakusafisha, linakusafisha. That's where you get in a place. Unafika mahali unakuta kuna mhubiri ambaye akihubiri mtu mmoja na huyu mtu mmoja akaokoka, furaha inayojaa ndani yake sio ya kawaida, na ana hofu wala ana mashaka. Kwa sababu gani? Ana ufahamu ambao huo ufahamu umempa amani ndani yake, amani ndani yake. Amepata ufahamu mpya ambao huu ufahamu kitu ulichokileta mwanadamu hawezi kumpa. Nisikilize, kuna definition ya mafanikio mwaka 2030 itakuwepo. Wewe unayesema umeokoka, usipokuwa nayo na kuhurumia. Si watu wanatembeaga hapa wanaangalia definition za maisha ya Kikristo. Mkristo anatakiwa aweje? Mlokole anatakiwa aweje? The devil is going to define things. Shetani ataenda kutafsiri mambo au kutoa tafsiri ya mambo kwa habari ya watu waliookoka au wanaomjua Mungu, alafu ataiweka waziwazi, alafu kila aliyeokoka atalazimika kuingia kwenye huo mfumo, na asipotii, vita inaanza kati ya yeye na ufahamu wake. Kwa utashangaa mtu ameokoka ana miaka 20. Katika miaka 20 hiyo aliyookoka hajawahi kuona matokeo ya kiuchumi. Maombi yake yanabadilika kila akienda mbele za Mungu, ni Mungu nionekanie Bwana, kama ungeniona, kama ungenipenda e Bwana, ungeufungua uchumi wangu. Mbona wengine unawabariki? You see, siku Mungu amenifundisha kwa habari ya tafsiri ya baraka. Baraka ni nini? Maisha yangu yalibadilika kabisa. Baraka ni kukubaliwa na Mungu. Mungu kukukubali. Sio pesa, sio gari, sio nyumba, sio viwanja, ni Mungu kukukubali. Kwa unaweza kwenda na mali zako mbele za Mungu na Mungu akakukataa na dunia ikaita umebarikiwa. Na unaweza kwenda mbele za Mungu ukiwa una kitu, sawa, dunia ikakucheka na Mungu akakukubali na akasema wewe umebarikiwa. Kuna mahali Yesu alikuwa anafundisha na ulipofika wakati wa sadaka, maandiko yanasema akaenda akakaa kwenye kikapu cha sadaka pale mbele wanapotoa. Kuna mwanamke mjane akaja akatoa kila alichokuwa nacho, senti yake ya mwisho akaitoa. Maandiko yanasema Mungu akamkubali. Is that correct? Yesu alichukua ile akasema huyu ametoa zaidi ya wote. Ina maana amebarikiwa, amekubaliwa.
Lakini uoni anaongezwa mtaji, anaambiwa sasa kwa sababu nimekukubali nitakuongezea pesa, yani kutoka hii senti moja nitafanya hii senti iwe mara 400. Definition zitakazokuja miaka inayofuata hapa, watu wataanza kutafutana. Nisikilize, kama hujui kweli ya Mungu, kama hujui neno la Mungu, you will fall, utaanguka, hutapata wokovu wa kweli. Kwa sababu gani? Umekosa kujua kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu peke yake ndio inayoweza kumtakasa mtu na akatembea kwenye ushindi akiwa na uhakika. Kweli ya Mungu. Sometimes I tell people, kuna watu nilikuwa naongea naye, sijui kuna binti mmoja hapa simuoni, tulikuwa tunazungumza naye, na nilipozungumza naye nikamwambia kesho hakikisha unakuja ibadani. Sijamuona, sijui yuko wapi. You see, kuna kutakaswa kunakokuja kutokana na neno. Kuna ushindi ambao mtu anaupata kutokana na neno. Haleluya! Kuna mtu anaelewa kitu nasema. Kuna ushindi ambao mtu anaupata kutokana na neno la Mungu. Yaani ile tu kwamba umeifahamu kweli, shetani hana tena pa kukaa kwenye maisha yako kwa sababu nuru imekujia. Nuru imekujia. Nuru imekuja. Limekuja neno ambalo limebadilisha mtazamo wako. Eneo ambalo mtazamo ulikuwa umefungwa umebadilika. Nisikilize, kuna watu mpaka sasa hivi anatembea anaamini Mungu ampendi. Yaani ataanza kuhesabu Mungu anampenda atakapoona ameajiriwa, amepandishwa cheo au ana kitu cha thamani anachoweza kuonesha wenzake. Ndio ataanza. Kwa hiyo shetani anamng'ang'ania hilo eneo. The devil will peg you down in that specific area. Eneo hilo. Nisikilize, kuna watu umeenda umeapply chuo, chuo kimekataa, sawa eh? Au umefeli mtihani. Kwa sababu umefeli mtihani unaanza kujiambia kama Mungu angekuwa pamoja na mimi, kama Mungu angekuwa pamoja na mimi ningefaulu mtihani. I say Mungu anaweza kuwa pamoja na wewe na ukafeli mtihani. Mungu anaweza kuwa pamoja na wewe na ukawa maskini. Mungu anaweza kuwa pamoja na wewe na maisha yako yakaonekana kama hayaendi. Na usipojua kinachohitajika kwenye hilo eneo, hilo eneo halitafunguka, halitafunguka. Ni vitu Mungu alinifundisha wakati fulani, na nilipojua nikashangaa sana. Nisikilize wakati tunamalizia. Kuna matokeo kwenye maisha utayapata kwa sababu unaongeaga vizuri na watu. Kuna mtu ananisikia kitu nasema? Kuna matokeo kwenye maisha utayapata kwa sababu huwa unaongea vizuri na watu. Kuna matokeo kwenye maisha utayapata kwa sababu ulisoma, ulienda shule. Kuna matokeo kwenye maisha utayapata kwa sababu una kitu kinaitwa bidii. Hili ni neno la Mungu na kufundisha. Kuna matokeo kwenye maisha utayapata kwa sababu wewe sio mvivu. Kuna matokeo kwenye maisha utayapata kwa sababu wewe una moyo wa utoaji. Maandiko yanasema hivi, kila anayetoa hupokea. Kile apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kuna sheria nyingi sana za maisha ambazo usipozijua maisha yako yatakwama. Kuna matokeo kwenye maisha utayapata kwenye haya maisha kwa sababu huwa unaombea wengine. Kuna matokeo kwenye maisha hautakaa uyapate kwa sababu huwa uyafanyi. No matter what you do, hata kama uwekewe mikono na watumishi wote na kubariki na kubariki na kubariki, hutawahi kuyaona hayo matokeo. Na nilipojua hiyo siri, nilianza kutafuta kila matokeo nikitaka kuyapata nifanye nini. Mmesoma, tunamalizia. Mmesoma kwa habari ya Lazaro yule maskini pamoja na tajiri, eh? Maandiko yanasema Lazaro alikuwa anakula makombo mezani pa nani? Pa tajiri. Tajiri ana kila kitu, yuko sawa. Ni kama anamuita, we mlokole, umekula leo? Sijala. Haya, chakula kilichobaki wanampa makombo na anakula. Alipomaliza maisha hayo akafa, na tajiri naye akafa. Tajiri akaenda motoni, Lazaro akaenda kifuani pa Ibrahim. Hasa nisikilize kitu ambacho nataka kukwambia. Mungu hakukusudia Lazaro ale makombo. Hakumwandikia Lazaro kula makombo, lakini hatujui historia ya Lazaro, hatujui historia ya Lazaro. Lazaro alikuwa na marafiki gani? Lazaro alikuwa anasalimia watu? Lazaro alikuwa ni mtu anayejituma? Lazaro alikuwa ni mvivu? Lazaro alikuwa ni mtu wa namna gani? We do not know. Hatujui historia ya tajiri Na ya maskini inaishia hapo. Nisikilize, mtu yoyote ambaye ameokoka lazima ukae na huu ufahamu ya kwamba, nisikilize, mimi nimeokoka na Mungu ndani yangu. Liko neno kwa kila kitu ninachokifanya na kila kitu ninachokihitaji. Liko neno kwa ajili ya kila kitu ninachokitaka. Kama ninataka marafiki, liko neno kwa habari ya namna ya kupata marafiki. Kama ninataka kazi, liko neno kwa habari ya namna ninaweza nikaomba kazi. Liko neno ya kazi ninazoweza kuzifanya. Liko neno kwa kila kitu. Kama naumwa, liko neno la uponyaji. Kama nina upungufu, liko neno la kuongezewa. Kama nataka kuongezeka, liko neno la kuniongeza. Ni advantage ulionayo. Ambaye hajaokoka hana hiyo advantage. Lakini nisikilize, usije ukajidanganya. Mtu ambaye hajaokoka hawezi kupata advantage hiyo akijua namna ya kufanya. Hamjawahi kuona watu ambao hawajaokoka wana marafiki wanaowasaidia? Mtu alikuwa ni mvuta bangi, mlevi, amepata shida, shetani anataka kumuua kabisa kabisa, marafiki zake wanamuwai, wanampeleka sober house. Unafikiri shetani ndo aliwaelekeza wampeleke sober house, kwamba mpelekeni sober house? Ushakutana na wao unasema, wewe mwanetu anadanja mwanangu, tumchangie, tumchangie mwanangu, ataondoka, sio vizuri. Unaweza ukafikiri hicho kitu wanakifanya kwa sababu shetani amewaelekeza. No, wanaufahamu juu ya hicho kitu. Na unaweza ukafikiri kwa sababu wanafanya hicho kitu eti wataenda mbinguni. Hawaendi mbinguni. Kuna mtu amenielewa? Hawaendi mbinguni. Sikiliza, tajiri uliyemsoma aliyemfuata Yesu akamwambia nifanye nini ili kuurithi uzima wa milele? Alikuwa ameishika Torati. Kwa lugha nyepesi, alikuwa sio mtu wa kudhulumu, alikuwa aibi, alikuwa atamani mali za wenzake, alijipatia mali zake kwa uhalali, alikuwa na maisha yake yako sawa kabisa, wala hakuwa na shida. Matendo ya Mitume sura ya 10, kulikuwa kuna mtu anaitwa Kornelio. Kornelio maisha aliyokuwa anaishi ni maisha ya kitajiri, sio ya shida, na alikuwa anawapa watu sadaka nyingi, lakini bado asingeenda mbinguni kama asingekutana na Yesu. Bado. Kwa ile kwamba unawaangalia watu unasema, ah, jamaa hawa wote wanaenda motoni kwa sababu maisha wanayoishi ni ya kitajiri. Haya yote mwisho wake kutaka tamaa ya fedha, mwisho wake itakupeleka mautini, ni kutafuta maumivu na kujichoma. Nisikilize, sio kila mtu anatafuta fedha ili kujichoma. Walokole wengi, Wakristo wengi wangepata pesa wangefanya ibada za kweli. Kuna mtu amenielewa? Kama Wakristo wangepata pesa ya kusoti tu matatizo yao madogo madogo, uwezo wao wa kufanya ibada za kweli ungekuwa mkubwa kuliko wanavyofanya sasa hivi. Lakini wakati wanahisi wanafanya ibada za kweli, hebu waambie wajitafakari. Waambie wajitafakari, wanatumia muda gani kupeleka mahitaji yao mbele za Mungu kwa nia za ndani, na wanatumia muda gani kupeleka ibada mbele za Mungu. Unafikiri ni mchezo kwenda kupeleka ibada mbele za Mungu na unajijua kabisa kodi imeisha? Baba, ninakuabudu. Kodi. Baba, ninakuabudu. Tunakula wapi leo? Baba, ninakuabudu. Wewe endelea kujifanya unaabudu hapo na wakati unadaiwa. Baba, inafika hatua anakaa hivi. Mnamwona analia, mnajiuliza huyu amezama uwepo. Hajazama. Ibada imeshindikana. Kashindwa kupeleka ibada mbele za Mungu. Ameshindwa maisha. Anabanwa kila kona. Kwa akitaka kuascend, kupeleka ibada yake mbele za Mungu, vipigo, vipigo. Unafikiri kwa nini Mungu aliwatoa Israeli kwanza kwenye nchi ya utumwa ili wakamfanyie ibada? Huwezi kumtumikia Mungu katikati ya mateso. It is a trouble. Unamfanyaje Mungu ibada? Hapo tunahitajika strategy kwanza ya kukukomboa. Tukutoe kwanza kwenye mateso, tukuingize kwenye unafuu, alafu tukwambie hayafanya ibada. Unaweza kufanya ibada. Robo tatu ya walokole wafanye ibada za kweli. Trust me when I tell you this. Unasikia kirungu cha Farao na at the same time uinulie Mungu sifa. Ni uongo. In fact ni kupretend. Sahau sisi tunavyo hype hapa. Sahau matatizo yako, mwambie Mungu unaweza.
Kila ukijaribu kumwambia Mungu unaweza, na tatizo linakuja linakwambia mwambie anatuweza hadi sisi. Kwanza unaweza hata kunitoa kwenye umaskini. Mwambie Mungu unaweza, Mungu unaweza. Hauongelei uweza wake katika utukufu wake ambao unajitegemea. Unaongelea uweza wake katika matatizo yako. Ndio maana Mungu anabaki kuwa mdogo kwako kulingana na matatizo ulionayo. Kila ukimtazama unamtazama kwa kadiri ya matatizo ulionayo. Kwa hiyo uweza wake unafungwa kwenye mashida ulionayo. Kwa hiyo Mungu akiweza shida zako, unasema Mungu ni mkuu mno. Ukija kukutana na mtu mwingine akakupa matatizo yake, unasema Mungu wangu, ili ngoja tuone itakuwaje, tutaona. Kwa sababu ukuu unaotambua kuhusu Mungu ni kuhusu matatizo ulionayo peke yake. You have not gone beyond. Haujavuka kwenda kule ambako Mungu anaweza. Mimi kuna mahali huwa napata shida. Unajua mimi kila nikiimba huwa natafakari nyimbo ninapoziimba. Hata hizi za wengine. Ninapoimba naanza kuimba labda Mungu uliyepasua bahari, naanza kuitafuta hiyo bahari iliyopasuliwa. Kama haikai kwenye ufahamu wangu, naona hiki ni kitu cha uongo. Sio kama umenielewa. Kuna mtu anaelewa kitu nasema. Hebu ngoja tuulizane, twende raw, twende tuzungumze ile kabisa, yani raw material, yani ile original, kavu kavu kwa kuelezana. Bro, ukiwa unaimba wewe binafsi ukasema Mungu aliyepasua bahari, kwenye ufahamu wako na hii kitu kina make sense? Yaani hata ukiimba tu Mungu mpasua bahari, unaona hicho kitu wewe kinakuja kwako? Hakiji, ila unaimba Yesu unayefufua wafu, kinakuja. You see, tumemlebo Mungu kwenye matatizo yetu. Hebu tuondoe matatizo yote, alafu tutafute ukuu wa Mungu, tutaupata. Kuna mtu ameelewa kitu nimesema? Mrudishe Mungu Edeni, mrudishe Mungu kwenye Mwanzo 1:1, mrudishe Mungu kwenye Mwanzo 1 sura ya 2, mrudishe Mwanzo 3. Angalia kabla ya mwanadamu kuasi, Mungu alifanya nini? Yale aliyoyafanya yanatosha wewe kumwabudu Mungu, kwa sababu hamna tatizo lolote hapo. Nisikilize, mimi nakufundisha na hii itakusaidia wakati tunamaliza. Ukitaka kumtafakari Mungu, achana na kutafakari bahari zilizopasuliwa. Mchukue hata kipepeo, mchukue, angalia rangi zake, angalia jinsi alivyoumbwa. Yaani huwa kuna wakati unaweza, sasa huyu moyo wake uko wapi? Pumzi yake inakaa wapi? Hii ndio pua yake. Ukimrusha hivi, mabawa yake yalivyo madogo na anavyopepea, anawezaje kuzidi upepo na asipotee direction? Anaweza kwenda huku na asipeperushwe. Ana uzito gani? Namna gani Mungu yuko? Anza kutafakari vile ambavyo Mungu amevifanya kabla ya anguko. You will see God. Utamwona Mungu. Ufahamu wako utatakaswa. Utaanza kumchukulia Mungu katika ukuu usiokuwa wa kawaida. But if you are limited, kama unaishia kwenye matatizo yako, shetani bado ana uwezo wa kuja kukukamata na akakufunga, kwa sababu shetani weapon yake kubwa ni ufahamu, weapon yake kubwa ni mawazo, weapon yake kubwa ni kwenye hilo eneo la kufikiri kwako. Akikufunga huko, amekuweza. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Orimanda rabasete keliata rika rabasete lianta. Mtakatifu, mtakatifu, tunasema asante. Lera masubre kefelia manda rabasete kelianta jelika paravasoko pravaga de braga da bratalianta. Jesus. Mtu yoyote aliyekulia kwenye mazingira ya kuhubiriwa kwa habari ya shetani anafanyaga nini? Ufahamu wake umechafuka. Mtu yoyote aliyekuwa kwenye eneo la pesa ina uwezo kiasi gani, ufahamu wake umechafuka. Mtu yoyote yule ambaye amekuwa kwenye mazingira ambayo tunayasikia kila siku ya kwamba hiki kina uwezo wa kukufanya hiki, hiki kina uwezo wa kufanya hivi, ina maana Mungu amedogoshwa, amekuwa mdogo, hivyo vitu ndio vimefanyika kuwa vikubwa, na kwa sababu vimefanywa kuwa vikubwa, akili ya mwanadamu imefungwa kwenye hayo yanayowezekana.
Hatumuoni Mungu anayeweza kuyafanya yasiyowezekana. Nataka unapoenda mbele za Mungu uombe ombi moja tu. Mungu, kamata ufahamu wangu. Kamata ufahamu wangu, ili kila ninachokifanya nifanye kwa kadiri ile ambayo wewe unataka nifanye. Nisikize, shetani akikamata ufahamu wako huwezi hata kuwa na imani, hata kupiga hatua huwezi. Unaweza kutamani kwenda mbele, lakini si utajiangalia wewe na experience yako. Sasa mimi hatua hii siwezi kuipiga, lakini Mungu akikamata huo ufahamu wako, utapiga hiyo hatua bila wasiwasi, utapiga hiyo hatua bila mashaka. Kwa sababu gani? Ufahamu wa kimungu ndani yako utakwambia nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ombi ni hilo moja. Mungu, kamata ufahamu wangu, komboa ufahamu wangu, shikilia ufahamu wangu. Kila ninapowaza niwaze kama wewe unavyoniwazia, nisiwaze kama ninavyojiwazia, kwa sababu my mind is corrupted. Akili ili itakaswe, lazima itakaswe. Kuna watu mnasoma neno kila siku lakini hamliamini. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu bado ibilisi ameushika. Koli, neno linakuja, ibilisi naye anachukua ufahamu, anapiganisha ufahamu na neno, linakwama, linaonekana halina nguvu. Sasa dawa ni kumwendea Mungu na unasema, Mfalme, nimekuja mbele zako, kamata ufahamu wangu. Kuna mtu ameelewa assignment ya kufanya? Kuna mtu ameelewa maombi la kuomba? Can you go before God? Na ufungue sauti yako, mwambie Mungu, nakuja mbele zako, kamata ufahamu wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe mfalme udumuye, unayeishi milele, wewe uliye Mungu zaidi ya miungu yote, wewe uliye Baba juu ya miungu yote, I have come before you, I have come before you, oh God. Nimekuja mbele zako, ninajua udhaifu wa akili zangu, ninajua udhaifu wa mawazo yangu, ninajua mahali nilipokulia, ninajua mahali nilipoishia, ninajua ya kwamba mimi ni mtu awaye dhaifu sana. Mendo ramasikilianta, haya ninayoyawaza yote Bwana ni akili ndogo tu, ni akili ndogo tu, ni akili ndogo tu. Siwezi kufikiri, siwezi kuwaza, maana ufahamu wangu hauwezi kuyafikiri mambo yako. Lakini wewe uliye Mungu, lakini wewe uliye Mungu, lakini wewe uliye Mungu unayeniwazia mema, rika ramasele manda rabaseketelia, riko rabasaita ramasete, riko ramasaika rabasete, rika ramasata rabasaika ombraskelia barano, unayeniwazia mema, unayenijua ufahamu wangu, unayeyajua mawazo yangu, unayejua kile ulichoniumbia kuwa, unayefahamu yale ambayo Mungu uliyakusudia ili niwe, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninakusihi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shikilia ufahamu wangu, ukautakase Bwana, ukautakase Bwana, ukautenge na kila fahamu za kuzimu, ukautenge na kila ufahamu wa kuzimu, ukautenge na kila maarifa mapya, ukautenge na kila ujuaji, ukautenge na kila mawazo yasiyokuwa ya kwako. Rika ramasetelianta, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye ufahamu wako. Rika ramasete minda maramasko libra naskeliananta, ninaachilia damu yako e Bwana, ninaachilia damu yako e Bwana, ninaachilia damu yako ikapite kwenye fikira zangu, ikapite kwenye mawazo yangu, ikapite kwenye kuwaza kwangu, ikapite kwenye kufikiri kwangu. Nisifikiri kwa kadiri ya walionajisika, nikafikiri kwa namna ya waliotengwa, kwa namna ya waliotengwa. Rika ramaskepelia Eshatarama santa rabasete liko rama seprata. Takasa ufahamu wangu kwa neno lako, kwa neno lako linapokuja likaje na nguvu, linapokuja likaje na uweza zaidi ya ninavyofikiri, zaidi ya ninavyowaza, zaidi ya ninayoyajua. Rika paramaseta riba mamamanda rima sekelianta. Yawezekana ninaona tatizo ni mtaji, lakini wewe Mungu unayoyaona ni tofauti. Ukatakase ufahamu wangu, huo ufahamu Unaowaza kushindwa, huo ufahamu unaowaza kushindwa, huo ufahamu unaowaza kushindwa, huo ufahamu unaofikiri kwa udhaifu, ukatakase, ukatakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rika ramaseta parabasia libro maskopelianta manda ramaseketelianta. Ufahamu unaoniambia ya kwamba huwezi kunisikia mpaka nitakapojitesa, mpaka nitakapoteseka kwanza. Rika ramasate kolianta mande ramasika, ukautakase, ukautakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rika parabasobrande bariamanta rabaseteliaka esa seta ramakata. Go before God. Omba Mungu atakase ufahamu wako kwa kweli yake, kwa neno lake. Mande ramasata karianta jepalika rabasetelianta, ili ukapate ukombozi kwenye maisha, kwenye familia, kwenye ndoa, kwa watoto wako, kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, kwenye uzima wako. Rika paramaseta, kila zuio, kila zuio linalozuia ufahamu wako usimjue, ufahamu wako usiujue huo uzima, likaondolewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Karabase baramanda rabasia takaya shele korimanda rabosia labadaya liveke paravasevelevegedebaya riko rama sebrende gebregedelita. Pray before God, pray before God. Omba mbele za Mungu. Rika paramasete, ufahamu wangu shapa la pakata, kila kinachozuia, kila kinachozuia, Mungu kautenge ufahamu wangu kwa neno lako. Ninaposoma nikapate mwanga, nikapate kuona. Lika ramasanta rabasaita la koriamanda kaparabasete lebaramande. Kilichoshika ufahamu wako, kila unapoingia kwenye maombi, adui anazuia ili usipande mbele za Mungu, ili usiombe. Rapaseka paramandoriamata, kikaachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hicho kilichokaa kwenye fikira ya kwamba wako watu pekee ambao Mungu anaweza kuwasikia, wewe hawezi kukusikia, kikavunjwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Karapasanta rabaseteliada lika parabasebrande bradamascopelianta zepa kaparadoza. Hicho kilichokaa kwenye ufahamu wako ya kwamba lazima uteseke, lazima uteseke ndipo Mungu akuinue, ninakivunja kwa damu ya Yesu. Ufahamu huo ukatakaswe, ukatakaswe, ukatakaswe. Rapaseka parabazeblande maradusa keshe parabazubrande ramakoliavanda libaramasekata. Kila mafundisho ya kuzimu, kila mafundisho ya kuzimu yaliyopandwa, yaliyopandwa ndani yangu, ninayang'oa, ninayang'oa kwa damu ya Yesu. Karapasata parabaseta liko paramasente rebaliata rikarabosanta yandarabasika yapalia repasika parata keramasenta koria. Mafundisho ya mapokeo rika santariamanta yasiyomtukuza Mungu yakavunjwe kwa damu ya Yesu aliye hai. Karapaseta paramasete lekelianta rika parabasovretelekai liko zevelete marandai libesekepari manderianta rabasuke aku akuka sakuka ika kakauka ika parauka riko paraduza mantalia reka sapalianta iramasete kalianta orabasika payanta nanamosa. Kila ufahamu, kila ufahamu ulioweka mpaka, ulioweka ukuta, ulioweka ukuta ukavunjike kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kapesa paramasete barabadili akanta. Oh, pray, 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 pray. Omba, omba, omba. Kila ufahamu usio wa Mungu. Neno la Mungu linasema tukiziteka nyara kila fikira zikapate kumtii Kristo. Kila fikira zikapate kumtii Kristo, ya kwamba yeye ndio Alfa, yeye ndio Omega, yeye ndiye anayeanzisha, yeye ndio anayemaliza. Karapaseprada baravasoto liaka rika rabasete lemante lamanta ya karia riba bababasika yanta rabasete.
Oh, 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 oh. Eh, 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 eh. Ah, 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 ah. Huo ufahamu ya kwamba ili utajirike lazima upitishwe kwenye maagano, uyavunje maagano ya umasikini. Kwa sababu hiyo huwezi kutajirika, na kwa sababu yake umeacha kufanya juhudi na bidii, umelala tu kwa kuhofia ya kwamba utakapofanya juhudi kuna maagano yanayozuia. Ukavunjwe kwa jina la Yesu Kristo, ukavunjwe kwa jina la Yesu Kristo. Oh, oh, oh. Aha. Ehe. Huo ufahamu ya kwamba kuna mchawi yupo mpaka afe huyo ndio wewe utanyanyuka, katika jina la Yesu Kristo ukavunjike. Neno la Mungu linasema Bwana atakustarehesha mbele za maadui zako wote. Mataramaseke pelianta, waweza kustarehe na maadui wakawepo, waweza kustareheshwa na maadui wakawepo na wasifanye kitu, kwa jina la Yesu Kristo ukatakaswe fahamu wako. Hey, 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 hey. Aha. Oh, oh, oh. Ah. Aha. Ah. Hmm. Hey, hey. Hey, hey. Pray. Hey, hey. Hey, hey. Ooh. Ah, maana tushindwe kuzijua hila za mwovu, hila za mwovu adui. Hayo maneno uliyoambiwa ya kwamba kuna namna inabidi uwe ili ufanikiwe, ili ufikie hicho unachotakiwa kukifikia, yakavunjwe, yakaondolewe, ukatengwe na ufahamu wa kuzimu. Hara. Pokea neno la maarifa, pokea neno la uzima, pokea neno lenye nguvu litakalobadilisha mtazamo wako, litakalobadilisha maisha yako, litakalokupa uzima wako. Rika parabaseta ramasekelianta yadaba. Ah, eh, eh, eh. Ah, shale barama sobrende gebrege de velita izete kepradi barava sobreketelianta, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema Baba, Baba, katika jina la Yesu Kristo ninateka nyara kila fikira ndani yangu zilizopandwa na kuzimu, zilizopandwa na kuzimu, kila fikira zilizopandwa na kuzimu ninaziteka nyara kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, zikapate kumtii Kristo. Kila ukuta, kila ukuta uliojengwa ndani yangu kuzuia hatua zangu kwa sababu ya fahamu, ukavunjike Kwa jina la Yesu, ukavunjike kwa jina la Yesu, ukavunjike kwa jina la Yesu. Kila ufahamu niliyoupokea kwa kujua au kwa kutokujua, ninauvunja kwa damu ya Yesu. Kila ufahamu utokao kuzimu niliyoupokea kupitia mafundisho, kupitia kuona, kupitia mitandao, uliochafua na kunajisi kile ambacho Mungu umesema, kile ambacho Mungu umesema, ninauvunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninalipa mamlaka, ninalipa mamlaka neno lako likawe mwamuzi, likawe mwamuzi wa mwisho kwenye maisha yangu, likawe mwamuzi wa mwisho kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karabasebranderamasikilianta oribaramasebreketefelianta. Father, we bless you and we thank you. Mungu tunakushukuru. Asante kwa neema yako. Asante kwa kufungua fahamu zetu. Ni wewe umetuita, ni wewe umetupa neno hili, ni wewe umefungua fahamu zetu. Asante kwa sababu Mungu, kila ufahamu usiokuwa wa kwako umetoweka katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kila roho inayoshikilia fahamu, kila roho inayoshikilia fikira, kila roho iliyojificha kwenye hilo giza la ufahamu ikapate kuachia watu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Zile roho zote zinazojificha kwenye fahamu kuzuia watu wako wasiombe, kuzuia watu wako wasipokee, katika jina la Yesu Kristo zikatoeshwe kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Asante kwa kutuleta mbele zako, asante kwa kutusaidia. Kwa neno lako tumevuka, kwa neno lako tumevuka. Tunao uzima wetu, tunao ushindi wetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme uliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Tunakutukuza, tunakuinua mahali hapa. Mfalme, asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume, wale ambao Mungu umewapa kibali cha kushiriki hata ibada hii. Ninawabariki, ninaombea hata fahamu zao Mungu zikazidi kufunguliwa wanapoenda kuchukua hatua. Mungu, matokeo yakaonekane, wakaonekanike, wakaonekane katika jina la Yesu Kristo. Kila fahamu iliyofunguliwa Mungu inapochukua hatua, matokeo yakaonekane na ukajitukuze wewe kupitia maisha yao, maana utukufu wote ni wa kwako wewe Mungu. Kama unaweza kujitukuza hata kwa walio wa mataifa, unaweza hata kujitukuza kwa watoto wako, maana nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Akili, fahamu na maarifa yote yametoka kwako Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakubariki, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya ibada hii. Turehemu mahali popote ambapo hatukutenda sawasawa, ukatutakase, ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea sadaka zote, Mungu ukazipokee, ukazitakase kwa ajili ya utumishi huu katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi. Wakati naomba hapa kuna kitu nimesikia.